Mbwembwe nyingi sana.
Leta maneno.
Kutoka wapi huu?
Huu mtoko bwana ni kutoka Mwenge. Niko na watoto wangu. Tumekuja kuwa kati ya mashahidi wanaoshuhudia Simba wakati anakwenda.
Kwa maana ninyi ni familia.
Yeah.
Mmeamua kutoka mtoko na familia kuja kushuhudia.
Yes. Leo ni siku ya wana Simba.
Kwa maana ni sherehe sasa.
Yani Simba ndo timu ya kwanza kucheza saa 4 hapa. Kama tulivyokuwa kwanza mambo yote Tanzania, na leo sisi ni wa kwanza hapa. Na leo pia kwa kuthibitisha kwamba sisi ni wa kwanza, tunakwenda tena kuvuka kwenda sasa quarter final.
Kwa maana wakati wengine wamelala, ninyi wakati huo mnasherehekea kuingia katika hatua robo finali. Waombo wakaje kuamka wanakuta mmeshaingia robo finali kitambo tu.
Wanawaza dabi ya kwao, wana dabi yao tarehe 6. Sisi leo saizi ndio tunakwenda kucheza kimataifa hapa. Yeah, na
Utofauti unaonaje wa kuhudhuria mechi ya usiku ambayo inakwenda kuchezwa usiku saa 4 na mechi zingine ambazo umekuwa ukishuhudia labda saa 1, saa 11, saa 10?
kuna advantage hapa. Kwa mfano mechi ya saa 4 utaona kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kuwa na kisingizio. Yaani anayetoka kazini saa 1 atawahi, anayetoka kazini saa 2 atawahi, anayetoka kazini saa 10 atawahi. Lakini mechi zingine zinapokuwa zinawahi, kama kuna mtu anatoka kazini saa 2 hawezi kuwahi mechi ya saa 1, lakini hii ya saa 4. Yaani saa hizi kila mtu ameshafuturu, kwa aliyefuturu, aliyekula chakula cha jioni tayari ashakula. Saa hizi hapa tunakwenda kusebeneka ndani huko. Yeah.
Wanasema mwisho wenu ni leo.
Wao. Wao ndio wanasema mwisho wetu ni leo. Sisi tunaomba leo ndio mwanzo wetu wa kuingia robo. Hey.
Na ndoto za kuingia robo finali mpaka nusu finali mpaka finali zinaweza zikawepo kweli au ni maneno tu haya?
Yaani vibro, sisi malengo ya mwaka huu tulikuwa tumempa kocha kufika nusu finali. Lakini sasa tumegairi. Tunazungumzia habari ya finali. Sio issue kwa Simba.
Bwana, habari?
Nzuri.
Jambo.
Sijambo.
Naona unajisikiaje kutoka na baba kwenye mechi ya leo?
Ni raha.
Nani?
Especially ukiwa unashabikia timu kubwa kama Simba. Yeah.
Mnakwenda kushinda ngapi leo?
Hilo sio swali. Tuweze kashinda 3, 4, yeah.
Leo ni mwendo wa sherehe, tunaburudika.
Sana.
Asante.
Asante.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Wewe kwa sababu naona wewe ni ninja ninja fulani hivi.
Ndio, kama kawaida.
Hivi baba ndo kakuambukiza kushabikia Simba ama?
Hamna, ni timu ambayo ninaipenda sana.
Kwa nini familia nzima ni Simba?
Kwa sababu watu wameipenda timu na lazima tuishabikie Simba.
Kwa hiyo mkondo umefuata.
Yeah. Maji hufuata mkondo.
Unajua nini? Yaani bwana, au hujawalazimisha hao kuvaa jezi hao?
Hawa bwana. Hawa mimi kwanza kwa bahati mbaya kwenye familia yangu. Yaani ni mke wangu ndo ajaja, lakini mke wangu naye Simba. Yaani familia nzima wote sisi ni Simba. Kuna mtoto wangu mwingine daktari amebaki huko ni Simba. Kwa hiyo sisi wote ni Simba.
Kwa hiyo matokeo yakiwa mabovu wote mmenuna.
Yani kuna siku kama ikitokea mambo yanakuwa mabaya basi tunapeana pole wenyewe kwenye nyumba. Yani kama hivi tumeshinda, huu ni mtoko ujue. Sisi sasa tumetoka bana, simshapata chips. Kwa hiyo sasa hizi hapa sasa tunaingia huku. Tushakula chips sasa tunaingia huku sasa. Na nataka nikwambie tukitafutana hapa kwenye saa 6 6 ile utaona shangwe tunalotoka nalo hapa. Kama yani hawaamini vile kinachokwenda kutokea.
Ambacho kimetokea.
Yeah.
Wakati wao wanasubiri dabi.
Wana dabi tarehe 6, dabi.
Sawa, asante sana.
Wako na Azam tarehe 6. Sisi sasa tunazungumzia habari ya Gendarmerie, tunazungumzia habari ya kwenda kucheza quarter final, tunazungumzia habari ya international game. Wao wanazungumza wana dabi tarehe 6. Sisi tunawasubiri tarehe 30 tumalizane nao.
Wao wanasema ninyi safari zungukeni, lakini kuanzia msimu ujao mtaona vizuri.
Shika maneno yangu. Hakuna ubingwa mtamu kama ubingwa wa safari hii
Kwa upande upi? Kwa upande wa Yanga au?
kwa Simba. Yaani hakuna ubingwa mtamu kwa sababu kuna watu wao wanajiamini 100% kwamba ni mabingwa. Brother, tuna game ambazo zimebaki zaidi ya karibu game 10 huko. Wewe utaniambia uwanja ni huu kwa Mkapa hapa, tunakutana hapa hapa. Hakuna ubingwa mtamu kama wa safari hii.
Mwishoni mwishoni kabisa watu wanaachia.
Si ndio kawaida yao? Kwa nini itakuwa mara ya kwanza?
Msimu wako moto unajua.
Mwaka jana mpaka tunaingia second half. Phase ya pili. Timu ambayo walikuwa wanasema haijafungwa moja duniani ilikuwa ni wao tu, si ndio? What next? Nini kilitokea? Mwisho wa siku kama kawaida tunainua ndoo, ndo maisha yetu. Hamna aliyokonda konda hapa. Sasa unakondea nini? Hamna mwembamba. Hapo tunaona maneno. Bana dunia.
So, duniani nashabikia timu hizi Simba na timu zote za majeshi duniani.
Mbili. Basi.
Period.